Yetu ni upande wa kulia huku, kuna alama hiyo. Dada zangu karibuni sana hapo, lakini kaka zangu, baba zangu, huu mlango tulioingilia huu, kuna mlango mwingine unaonekana pale. Basi maeneo yetu hayo wanaume tunaweza tukaingia sehemu hiyo kiurahisi zaidi. Karibuni sana, tuendelee mdogo mdogo.
Tuko Mbeya. Sasa Mbeya tuna wenyeji wetu ambao kimsingi ndio wametuhost sisi na shughuli hii ndio wanaisimamia kwa kiasi kikubwa sana. Sasa kabla hata hatujaanza kula chakula walichotuandalia, ni vizuri tuwafahamu hawa wenyeji wetu ni kina nani. Usije ukakutana naye hapo ukampiga kikumbo kwamba humjui, kumbe ndiye mwenyeji wako ambaye amekuweka hapa Mbeya. Lakini kabla sijawatambua, jambo moja ningependa kwamba tuliweke vizuri. Wadau wanaoingia sasa hivi, tafadhali tafuteni sehemu mkae. Tulikuwa tumepanga kwamba tukutane hapa saa 1:30 mpaka saa 2, lakini sasa hivi ni saa 3:05. Kitu gani ambacho kimetokea? Baadhi yetu gari imefika, imepaki chini, hatutaki kutoka ama tunasema hatuna taarifa. Nadhani hii si sahihi. Kwa hiyo kwa leo tumeisamehe, lakini kuanzia kesho na kuendelea, kwa sababu wenyeji wetu wametupangia ratiba ambayo iko tight. Ukichelewa dakika 5 gari itakuacha. Kwa hiyo tukisema kwamba gari itafika hotelini muda fulani, tafadhali sana seti muda wako, seti saa yako, na tufuatilie ratiba inapotangazwa, tujue kwamba safari yetu inaanzia wapi, inakwenda wapi, tunakutana wapi na saa ngapi. Wenyeji wetu watatuambia hapa, watatupa ratiba ya kesho baadaye, lakini ni vizuri kwamba tukiwa smart katika swala la muda. Vinginevyo utakuja kuamka unatupigia simu, sisi tuko Matema tunakula bata, wewe ndio unaamka na gari imeshakuacha. Sasa hilo nipenda tuweke sawa ili tuweze kuishi. Asanteni sana kwa kulielewa hilo, ili tuishi kwa raha kwa siku hizi tatu ambazo kwa hapa Mbeya. Sasa kama nilivyosema kwamba tunao wenyeji wetu na kimsingi ndio viongozi hapa jiji la Mbeya kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mbeya. Nitamtambulisha DC mwishoni kwa sababu nitakapotambulisha atasimama, atakuja kuongea kwa niaba ya Mheshimiwa mkuu wa mkoa. Lakini napenda nimtambulishe RAS Dr. Lutambi, Angeli Lutambi. Jamani, muangalie vizuri huyu mama ndiye bosi wetu hapa Mbeya. Mmemwona vizuri? Asante sana. Tunaye katibu tawala msaidizi ambaye anaitwa Bongo Donat. Tafadhali naomba wakufahamu. Na huku nyuma bado hawajakuona Bwana Bongo. Asante sana. Tunaye pia katibu tawala msaidizi dada yetu Mwajabu Nyamkomora. Tafadhali naomba wakufahamu. Tunao wataalamu kutoka Mbeya, mkoa wa Mbeya, wataalamu mbalimbali. Naomba kokote ulipo Wewe ambaye unajihusisha na swala lolote, mratibu, ratibu wa safari, sijui kitu gani, vyote naomba mpunge mkono, au kama umekaa simama ili tuweze kukufahamu. Tunaye sasa. Jioni hii ilikuwa tuwe na mkuu wa mkoa wa Mbeya, Comrade Homera, lakini kwa sababu za majukumu ya kikazi hatuko naye hapa jioni hii, lakini mimi sitamwongelea sana, lakini yupo ambaye yupo hapo kwa niaba yake ambaye ni DC, mkuu wa wilaya ya Mbeya, Dr. Rashid Chuachua. Namuomba sasa aje hapa mbele aongee na nyinyi kidogo, awakaribishe na bila
Samia oye! Asante sana katibu mtendaji wa bodi ya filamu, katibu tawala wetu wa mkoa, msaidizi wa katibu tawala pamoja na watu wengine. Nitumie fursa hii kwanza kuendelea kuwapongeza wasanii wote mliopo hapa kwa kujumuika nasi usiku wa leo kwenye jiji letu la Mbeya. Hongereni sana. Mbeya ni pazuri kama mlivyoona alipokuwa anaeleza kiongozi wetu hapo wa bodi ya filamu kwamba mmechelewa kwenda kwenye mabasi, nikasema ni kwa sababu ya raha za Mbeya. Kwa hiyo Mbeya ni pazuri sana, karibuni na karibuni pia kwenye hoteli hii ya Tugimbe, ni miongoni mwa hoteli kubwa kwenye jiji la Mbeya. Kwa hivyo popote mtakapokwenda fahamuni kwamba Mbeya kumekucha, Mbeya ni zaidi ya Dar es Salaam, pametulia vizuri sana. Lakini huu si wakati wa maneno mengi, najua mmechoka. Nitumie fursa hii kuwapa pole kwa safari ndefu, lakini mnahitaji kupumzika kwa sababu kesho ratiba ni ndefu. Nirudie tu kauli ambayo nilizungumza wakati tunawapokea. Tunawaomba kila mmoja kwa nafasi yake. Ninyi ni watu maarufu na ni watu muhimu kwenye tasnia ya sanaa, mnayo nafasi ya kuitangaza Mbeya. Tafadhalini sana muitumie nafasi hiyo katika siku mtakazokuwepo na mpaka mtakapoondoka. Nchi nzima jicho lipo Mbeya. Hongereni sana. Baada ya maneno haya basi niwaambie leo tumetengeneza menyu babu kubwa kwa ajili ya wasanii wa filamu. Sahihi kuwakaribisha chakula cha usiku. Asanteni sana.
Tunatamani tule tulale mapema ili tuweze kuamka mapema kwa ajili ya shughuli za kesho. Tunaomba basi tuambie utaratibu wa chakula umekaaje. Na wakati huu tunasubiria kuambia utaratibu wa chakula, labda tusikie neno moja moja tu kutoka kwa upande wenu wadau.
Oe. Da poa. Simameni hapa apige.
Habari za asubuhi. Kwanza nashukuru Mungu wote tuko salama, tumeamka salama kabisa na asubuhi imekuwa njema. Hilo ni jambo la kushukuru. Sasa kwa haraka haraka tu, kwa sababu tumeenda nje ya muda, nafikiri kutokana na changamoto zilizopo, ila tu huko tutakapoenda tunaomba tuendelee kuzingatia muda. Hilo ni jambo muhimu sana. La pili ni kwamba sasa hivi tutaingia kwenye magari. Kama ulivyokuja kwenye gari yako, na kama utakosa sehemu ya kukaa kwenye gari, basi kuna kiongozi mmoja utamuona.
Yuko wapi tumuone?
Naomba
Anaitwa nani? Amtaja mwite. Anaitwa nani?
Goba.
Mwite Goba, mwite Goba.
Goba yuko wapi? Aha. Sasa huyu ni mwongoza watalii wa UPL Safari, wageni wa UPL Safari. Sawa? Kwa hiyo kwa niaba yangu mimi utamuona huyu kwamba nimekosa nafasi, atajua atakoloketi wapi. Hilo ni jambo la msingi hata tukiwa kule juu. Sasa sawa, na mengine mimi nitakuwepo behind nyuma yake kuongoza hiyo. Kwa hiyo sasa hivi naomba tuingie kwenye magari. Tukifika pale tutapata historia zote ambazo Goba atatuelekeza. Kwa hiyo tuanze kuingia kwenye magari tu kwa ujumla.
Ndugu zangu
Kidete. Kidete.
Mbeya, mambo vipi? Tuna enjoy au vipi? Hii yote ni shamra shamra kuelekea siku ya tarehe 18 pale kwenye ukumbi wa Tughimbe kwa ajili ya tukio kubwa kabisa ambalo limewaleta wasanii wetu wengi sana wa kizazi hiki cha filamu na series kwa ujumla, ambao wapo kwenye magari kama unavyoona. Tunakwenda zetu kupiga piga misele kidogo, utalii wetu wa ndani, kuonesha vile vivutio ambavyo vinapatikana hapa Mbeya. Yaani hii yote ninavyokuambia, ukipita kwenye hizi costa hapo utakutana ya Yusufu Mlela pale, utakutana na JB, utakutana na Davina, na ukizingatia rais wetu yuko pale Bwana William Mgata. Lakini hii yote ni heshima kubwa pia kwa mkuu wa mkoa wa Mbeya na serikali yake kwa ujumla, pamoja na bodi ya filamu Tanzania kwa kuweza kufanikisha huu mchongo ambao tuko nao leo hii hapa.
Pia anakupa maelekezo mazuri na rahisi zaidi. Ama nenda hapo Mwanjelwa hapo kwa Vunja Bei, ingia hapo, tiketi zinapatikana za shilingi 3,000, 100,000 hadi laki. Kwa hiyo nenda eneo Vunja Bei Mwanjelwa, ofisi ya mkuu wa mkoa mjini, ama nenda moja kwa moja TTCL kwa ajili ya tukio kubwa kabisa la kihistoria ambalo linakufanyika katika jiji letu la Mbeya, mkoa wetu wa Mbeya, Jumamosi. Twende. Kwa uzuri zaidi ni kwamba ni tuzo ambazo hazijawahi kufanyika Tanzania, kwa mara ya kwanza kabisa zinafanyika Mbeya, ambayo ni Jumamosi, tuzo ambazo zinasimamiwa na serikali yenyewe, serikali kamilifu kabisa. Kwa hiyo naomba uje ushuhudie tukio la kwanza kabisa katika historia la utoaji wa tuzo siku hiyo.
Na kutakuwa na vitu vingi vizuri, red carpet ya kipekee kabisa ambayo pia hajawahi kutokea, lakini kwa sasa ndio hiyo inaenda kuonekana Mbeya kwa mara ya kwanza kabisa. Kwa hiyo ukiwa unasikia hivi, basi mwambie na mwenzio kwamba Mbeya inakwenda kusimama. Mbeya inakwenda kusimama. Mbeya inakwenda kusimama pale katika eneo la Kuko, chuo cha kuu cha Kuko pale, basi unakuwa pale kuna skrini kubwa kabisa inafungwa hapo. Kwa hiyo mwambie mwenzako kwa shilingi 3,000 unaingia pale, lakini kwa shilingi 100,000 na shilingi 200,000 VIP na VVIP ndio tunaingia kule ndani kabisa. Kana polisi naanza, tunasubiri gari yenu. Asante sana. Tuna gari kama mbili tunazisubiri mara moja hapa. Zikishafika tu tunaanza safari yetu. Safari ya kwanza kabisa tunaondoka hapa tunaelekea Kisiba, ambapo ni kilomita kama 30 kutoka hapa mjini. Tunaelekea Kisiba.
Twende! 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 Oh! Oya! Hey! Twende! Safi!
Yeah! Wape mashavu wana. Wape mashavu wana.